Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na huu ni mwendelezo wa somo letu la ukuaji wa kiroho, spiritual growth, na hii ni sehemu ya 9. Ukuaji wa kiroho au spiritual growth, na hii ni sehemu ya 9. Ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa ufahamu wa mwamini kunakoletwa na elimu au maarifa ya Kristo. Kiwango chako cha ufahamu wa Kristo ndio kiwango chako cha utendaji kazi katika roho. Pasipo elimu ya Kristo hakuna ukuaji wa kiroho. Katika somo lililopita tumeona kuwa watoto wachanga katika Kristo ni waamini wasio na ujuzi wa Kristo. Hawa ndio Biblia inasema wanatupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kuzifuata njia za udanganyifu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Suluhisho la haya yote ni kukua katika elimu ya Kristo. Mwamini yoyote anayekataa elimu ya Kristo hawezi kukwepa kuingia na kuzifuata njia za udanganyifu. Mwamini yoyote ambaye ni mvivu wa kujifunza elimu ya Kristo hawezi kukwepa kuingia mikononi mwa matapeli wanaojitambulisha kwa jina la Yesu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Jihadharini nao. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 18 hadi 19. Maana wengi huenda ambapo nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedha yao. Wania mambo ya dunia. Huwezi kuwakwepa hawa watu ambao wamejaa kila mahali kama hutawekeza muda wako katika kujifunza elimu ya Kristo. Hakuna kesho iliyo bora kwa Mkristo mvivu wa kujifunza elimu ya Kristo, alisema Dr. Abel Damina. Tuendelee. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 2. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Neno naliwanywesha limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani potizo, na linasomeka hivyo hivyo potizo. Neno potizo linatumika kwenye sentensi kama mbadala wa neno la Kiyunani pino lenye maana ya kunywa. Neno potizo lina maana ya kunywesha, kutoa kinywaji au kumwagilia. Lakini tunapokuja kwenye swala la ufahamu, ili neno limetumika kama lugha ya picha likiwa na maana ya kujaza ufahamu, to saturate one's mind, au kuhamisha au kushawishi ufahamu, to inspire one's mind. Pia ameendelea kutumia maneno mawili, maziwa na chakula kigumu. Neno maziwa limetafsiriwa kutoka neno la Kiyunani gala lenye maana ya kawaida kabisa, yaani maziwa kama kinywaji kinachotokana na wanyama. Hili neno limetumika mara 5 pekee katika nyaraka za mitume. Katika matumizi yake kwenye maneno hayo limetumika kama lugha ya picha kumaanisha kitu kingine na sio maziwa kama kinywaji. Kwa mfano, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 9 mstari wa 7. Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achukuaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Anasema asiyekunywa katika maziwa ya kundi. Anamaanisha nini? Mstari kabla ya kufikia huo inatupa maana ya kilichokuwa kinazungumzwa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, mstari wa 5 hadi wa 6. Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu?
Ninyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini mtume kwenu ninyi, kwa maana ninyi ndimi muhuri ya utume wangu katika Bwana. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza, je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana na Kefa? Au je, mimi ni peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Mtume Paulo anazungumza kuhusu haki za mwilini ambazo walijinyima kwa ajili ya Injili, ingawa walipaswa kufaidika nazo kutoka kwa wale waliokuwa wanawahudumia katika mambo ya rohoni. Katika kuelezea kutumia neno maziwa kama lugha ya picha au mfano kuwakilisha haki hizo. Tuendelee. Kitabu cha waraka wa Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Lakini pia hapo unaona anahusisha maziwa na chakula kigumu na mafundisho ya maneno ya Mungu. Angalia mstari mmoja kabla ya huo, Waebrania sura ya 5 mstari wa 11, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Anazungumza kuhusu maneno. Tuone mstari unaofuata. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Atumiaye maziwa hajui neno la haki, kwa hiyo maziwa sio neno la haki. Tuendelee. Waibrania sura ya 5 mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Anasema chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Chakula kigumu nacho si neno. Hakuna fundisho ambalo ni maziwa na lingine chakula kigumu. Hakuna neno la Mungu ambalo ni maziwa na lingine chakula kigumu. Fundisho au neno la Mungu ni moja na lina maana moja. Hakuna neno kwa ajili ya watoto wachanga na neno kwa ajili ya watu wazima. Maziwa na chakula kigumu ni nini? Maziwa na chakula kigumu ni lugha ya picha inayotumika kuelezea namna ya uwasilishaji wa fundisho kulingana na hadhira husika. Kwa mfano, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 10. Mahali hapo maandiko anasema, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu anaangalia jinsi anavyojenga juu yake. Hilo ni fundisho linatokana na changamoto ya mgawanyiko iliyotokana na mashindano ndani ya kanisa. Ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 13. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu ya wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Ili kutatua huu mkanganyiko, Mtume Paulo anawafundisha kanisa la Korinto kutoka kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 10. Zingatia maneno yafuatayo: alipanda akatia maji, akuzae shamba, jengo, mkuu wa wajenzi, msingi na kadhalika. Haya ni maneno ya lugha ya mwilini ambayo nyuma yake yanawasilisha taarifa ya rohoni. Alitumia lugha ya mwilini kuwasilisha vitu vya rohoni kwa sababu ilikuwa anaongea na watu wenye tabia ya mwilini, wasingeweza kuelewa lugha ya rohoni.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 14, maandiko yanasema, basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Tuendelee. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 11 hadi 17. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu alijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu iliyojengwa juu yake ikakaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara ile, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Zingatia maneno yafuatayo: msingi, yani Kristo, thawabu, hekalu la Mungu, Roho wa Mungu na kadhalika. Ametumia maneno ya mwilini kama jengo, shamba, hekalu, msingi, mkuu wa wajenzi na kadhalika, kumwelezea mwamini na wahudumu wa mwilini, lakini yeyote kwa kutumia lugha ya picha iliyo katika tasnia ya ujenzi na kilimo. Tuone mfano mwingine. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 5 mstari wa 6. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachua donge zima? Anazungumzia kuhusu chachu kama fundisho kwa ajili ya kutatua changamoto nyingine ambayo ni zinaa ndani ya kanisa linaona ni jambo la kawaida. Angalia hapa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Yaani habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna, wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hili. Katika kulitatua hili, Mtume Paulo anatumia mfano wa chachu katika fundisho lake, lakini msisitizo wake haupo katika chachu, bali upo hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi 8. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Basi tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali yasiyochachika, ndiyo weupe wa mioyo na kweli. Anatumia chachu au lugha ya mwilini ili waweze kuelewa. Weupe wa moyo na kweli, lugha ya rohoni. Maziwa na chakula kigumu ni namna ya uwasilishaji wa ujumbe wa Kristo na sio ujumbe wenyewe. Kwa hiyo matumizi ya mifano na lugha ya picha na vitu vya mwilini ili kuwasilisha mambo ya roho ndiko kulikoitwa maziwa. Kwa nini maziwa? Walikuwa ni watu wenye tabia mwilini ambao lugha ya rohoni ilikuwa ni ngumu kwao kuielewa kiurahisi. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Nalionyeshwa maziwa, si kuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Naamini umebarikiwa. Itaendelea katika sehemu itakayofuata. Kwa maombezi na ushauri, wasiliana nasi. Wasiliana na mwandaji wa somo hili Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati, Dar es Salaam, kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.